Na nyumbani. Ikiwa tumekuiteni hapa ni kwa sababu ya masuala ya dini, ili tufundishane yale ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia, tubadilishane mawazo na fikra na elimu. Leo kuna kongamano linalohusu ndoa katika sheria ya Kiislamu au ndoa ya kisheria. Patakuwepo wazungumzaji watatu kwenye mada hii, na kila mtu atakuwa na muda wake aliowekewa maalum. Alafu patakuwepo pia muda wa masuala na majibu. Wakati mada inazungumzwa itasikilizwa hadi mwisho. Muhadhiri akifika mwisho wa muda wake tutakaribisha masuala. Kwa wanamume kuna mikrofoni itakuwa hapa karibu, ambaye atakayekuwa na suala atauliza moja kwa moja. Ama kwa kina mama tutakupeni karatasi na kalamu ambapo mtakuwa mnaandika masuala kisha mnayawasilisha huko mbele inshallah. Na inakatazwa kuuliza suala katikati ya mada, ni hadi mhadhiri atakapomaliza ndio tunaweza kupata ruhusa ya kuuliza maswala. Na kabla tujaanza shughuli zetu, tunamkaribisha kijana wetu hapa anaitwa Mrisho Hassan atusomee Qur'ani kama ufunguzi wa kikao. Falyatafadhal mashhura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. صدق الله العظيم.
Mashaallah, barakallahu fik. Naam, kabla sijamkaribisha mzungumzaji wa kwanza kutoa nasaha, nimependa kuzungumzia kidogo kuhusu kiini cha kuchagua mada hii. Ikiwa tumechagua mada ya ndoa ni kwa sababu tumeona kwamba kuna mazingira ambayo yanajionyesha au yanajitokeza katika mujtama wetu yamekuwa ni kinyume cha maadili ya Uislamu. Tunakuwa tunakopi mila za wengine ambao ni tofauti na yale yaliyoteremshwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na Sunna. Kwa sababu hiyo ndio maana tumeona kwamba mada hii ni muhimu tuichague na izungumziwe kwa wakati huu, japo kwa ufupi, kwa sababu ni ndefu, lakini muda ambao tumeuandaa ni mfupi sana. Japo kwa hivyo wahadhiri watafupiza na watazungumza yale muhimu kwao inshallah, ambayo yatakuwa ni ya faida kwetu sote kwa jumla. Kwanza namkaribisha Sheikh Arqam, representative wa Centre Islamic, Region Islamique ya Uvira, atupe nasaha kidogo. Tunampa dakika 5 inshallah. Fala tafadhal mashhur. Huko nyuma. Kwa huko nyuma, nyuma yako, nyuma mkono.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi wakafa wassalamun ala ibadihi Wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifat liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Wa qala nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, talabul ilmi fariidatu ala kulli muslim wa muslima. Wa qala Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhim, al-ilmu qabla al-qawl wal-amal. Baada ya kumshukuru Allah jalla fil ula na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahli zake na sahaba. Ndugu zanguni, sina mengi ya kuzungumza. Ni jambo la furaha, ni jambo la kushukuru na jambo la kufuraha na jambo la kuomba tena Allah jalla fil ula alijalie zoezi kama hili ambalo wenda lilikuwa halipo, sasa hivi limeanza, liendelee ili umma upate kufaidika. Nasaha ambayo naweza nikatoa kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa katika surati Tauba aya yake ya 122 kwamba haiwi kwa waaminifu wote watoke au waende wapigane vita. Kwa hiyo isipatikane kundi fulani ambalo litakalotoka kwenda kujifundisha elimu, kujifundisha haki, na kisha wakirudi, watakaporudi waje waonye wale ambao waliobaki kaumu zao. Hili ni jambo ambalo limewenda leo nasema linaanza kuonekana, na kama ilikuwa lilikuwa haliko kwenye misingi, lakini sasa hivi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alipe vijana wetu, mashehe wetu, maustazi wetu, wale ambao wanasoma, wale ambao wamemaliza na wale ambao wameanza kusoma, Allah wafikishe kwenda kwao kusoma iwe sababu ya watu kutoka katika ujinga. Allahumma amin. Kwa hiyo nitaomba sana ili jambo liwepo, liendelezwe na liboreshwe tena. Masikitiko makubwa, nchi zetu hizi ni nchi ambayo imeoza na nchi ina matatizo. Wananchi wameoza nyoyo zao, wamebobea mambo ambayo si ya haki, na kupitia mambo hayo hawana muda au nafasi ya mambo mazuri kama haya, mambo ya haki na ukweli. Lakini naweza nikasema hiyo batili ambazo wananchi wa nchi hii wanataka, wanazipenda, wanatoa pesa zao na muda wao, hawakupenda bure vitu kama hivi. Wale wenye kufanya vitu hivyo, hizo batili, watumia njia zao na mbinu zao kuwafurahisha, kuwatamanisha watu mpaka watu wakapenda vitu kama hivi. Kumbe na sisi naomba maustaz wale ambao bado ni wanafunzi na wale ambao wamemaliza, tusijilaumu kwa sababu sura na picha inaonekana haipendezi. Nilifikiria mimi kuwa leo watu watajaa sehemu hii. Nilikuwa najua wafika sasa hivi watu watakuwa wameshajaa kwa kusikia wito kwamba kuna kongamano la kidini na watazungumza waalimu kutufahamisha jambo ambalo ni nyeti sana katika jamii, swala la ndoa, ambalo ndoa ni msingi wa maisha, inaitwa rihlatul umr, safari ya maisha. Kuna kaida anasema kwamba man khata tariqa dhalla, anayekosea tu njia lazima apotee. Swala ndoa kutokufahamika katika jamii, misingi ya ndoa kutokufahamika, leo ndio sababu ya jamii leo kuharibikiwa, vizazi vibaya, mnaona maamuzi mabaya, ibada leo ukosefu watu kufanya ibada. Ukiangalia chanzo ni ndoa. Misikiti unaona leo khawiyatu ala urushi, ya misikiti iko wazi. Ukiangalia mwanzo ni baba na mama wamekutana katika misingi gani, wakapata watoto katika misingi gani, ili wawape ile nafasi na nguvu ya kuweza kusimama mbele ya Mola wao kutekeleza ibada kama inavyotakikana. Ndoa.
Kuchagua kubaya, tunachagua leo kuangalia shepu, tunaangalia rangi, tunaangalia kabila, tunaangalia, na baada ya kuangalia tunafanya vitu vya kufurahisha watu. Kwa hiyo watu kutupa misingi ya ndoa ni sababu leo jamii nzima kuharibika. Sasa mimi nimefikiria watu kusikia mada hii watajaa wengi, lakini basi inshallah tunasema kila mwanzo wa jambo ni ngumu sana. Huenda hivi tumeanza au mmeanza, watakaposikia litakalozungumzwa basi asikitike yule ambaye hakuja hapa. Kesho mkiita tena wito mwingine, nafikiri watakuja, tusikate tamaa. Kwa hiyo mimi naombeni, tunawatakieni mafanikio mema, na saa yangu tu ni kwamba baada ya kupata elimu, ili jambo nikasema kukusanya watu hivi ili kuwafundisha ni hikma, na iwe ndiyo tabia. Sasa alhamdulillah, katika mawazazi wetu na mashekhe wetu wenye kusoma na wamemaliza, kuna watu wana elimu ipo, lakini umri ndio unafanya kazi. Allah kamjalia amesoma, lakini bado umri wake unaingia kwenye elimu yake aliyokuwa nayo. Kumbe jamii tuliokuwa nayo ni jamii ambayo si nzuri, imeharibika, na kuinyoosha inaomba hekima kubwa sana. Miongoni mwa hekima vikao kama hivi. Na nimalizie, anasema Imam Bukhari baada ya Mtume kusema kuwa kutafuta elimu ni jambo la faradhi, la lazima kwa kila mwanaume na mwanamke wa Kiislamu, si jambo la khiari. Mtu kutaka kujua kitu, kusoma jambo, elimu, kusoma dini yake. Na mfano wake ni swali linazungumziwa hapa la ndoa. Ndoa ni katika ibada na amali kubwa sana. Kama vile sala, mtu asali anafundishwa kusali. Kuoa sio vitu vya kuzaliwa na mtu, hapana, naomba elimu na mengine mengine mengineo. Sasa elimu ndiyo jambo linatangulia kabla ya kila kitu, kabla hata ya kauli na kitendo, anasema Imam Bukhari. Sasa naomba ni vijana wetu wale wenye tabia ya kuwahukumu watu na kuwalaumu. Maanake mtu ametoka, alhamdulillah, nampa taufiki, amepanda ndege, ameenda akasoma, anaenda kuona haki huko, kufika kuja kuelekeza wale wenye kuwa kwenye batil, jamani, na la kuzungumza na nyinyi, ili ambao tulikuwa tunafanya ni hivi ni hivi, faida yake ni hii, hasara yake ni hii na kadhalika, ili kesho uje walaumu. Lakini leo vijana wetu wanakuja, mashallah, wakifika analaumu kitu ambacho hajatengeneza. Yaani wewe unalaumu, unamlaumu mtu na hujamfundisha mtu. Hii ni nasaha ambayo naomba inshallah kupitia hii hekima, nasema hii kongamano ni kama hekima naiona mimi. Endapo mtafanya hivi tena, kuna masuala ya hivi, kuna masuala ya kuzika, kuna masuala ya dua, kuna masuala mbalimbali katika jamii yetu watu wanapeleka kiakili na kiasili na kimazoea, lakini mkiwakusanya hivi na kuwafundisha mtakuwa mmewasaidia sana. Kumbe inshallah, kwa niaba ya uongozi nzima wa Uislamu katika mji wa Uvira, mimi kama vile kiongozi nimefungua mkutano rasmi hii na kuwatakia rehma na nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala iwe pamoja na nyinyi, mzungumzaji wa mwanzo mpaka wa mwisho. Allah ampe tawfik na Allah ajalie wasikilizaji waelewe kile ambacho kitazungumziwa hapa, na wale watakaoulizwa insha Allah waulize maswali ya faida ili wapate kufaidika, wasiulize maswali ambayo hayana misingi. Na naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tulivyoanza naona mwanzo hakuna kelele wala vurugu yoyote, basi mpaka mwisho tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie kikao chetu kisiwe na vurugu wa kelele aina yoyote ile. Yale ambayo tutakuwa tumekosea, naomba Mwenyezi Mungu atusamehe, na tutakapatia Mungu azidishe, kikao kitakachofuatia kiwe kizuri kuliko hichi. Kwa bila taufik, nasema tena karibuni, na Mwenyezi Mungu ape taufik mashehe wetu na wazungumzaji, na Allah walipeni wote ambao wameacha nyumba zao na wametoka mbali, hasa wale naona walimu na maustadhi ambao wametoka mpaka Bukavu wako hapa, wengine Burundi, wamekuja kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu alipe kuja kwenye sababu ya nusra maisha yenu na hifadhi katika dunia na akhira. Wa billahi tawfik. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan. Na Sheikh tunamkaribisha Sheikh Asman Jafar kutoa nasaha, naye yeye ni msimamizi wa masuala ya dini katika Radio Islamique ya Uvira. Falyatafadhal mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi
Juu lake. Kwanza ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye katujalia siku kama hii watu kuifikiria kwa ajili ya maneno yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa kweli natoa kwanza pongezi. Pongezi yangu ya kwanza naitoa pongezi kwa waandalizi wa shughuli hizi ambazo hivi sasa zinaanza, shughuli ambazo zinatukumba sisi wote Waislamu kwa pamoja. Shughuli ambayo inazungumziwa hapa katika mada hivi punde itazungumziwa kwa ajili ya maisha ya ndoa ya Kiislamu. Waheshimiwa Waislamu, kufuatana na uongozi Region Islamique tunazungumza hivi. Kitu cha kwanza sisi tumependekeza katika muhula ambao tunautumikia kwa ajili, tumejitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunazungumzia kwanza kitu ni amani, alafu jambo la pili tunazungumzia maendeleo. Wakati uliopita au miaka iliyopita, watukufu Islam, ilikuwa tukikutana hapa msikitini, kwa kuwa watu walikuwa hawako kitu kimoja, mara moja tu utaona tunaweza tukazingirwa hapa na kikao kisiwe. Lakini alhamdulillah, tangia uongozi huu ambao uliochaguliwa, amani inapatikana, na kupatikana kwa amani ndio pia maendeleo. Tunaingia katika mada ambayo tulionayo kwa siku ya leo inazungumzia ndoa. Kwa kweli alhamdulillah, fikra ambazo zilitolewa kulingana na hii mada itakuwa ni fikra nzuri, ni fikra za kujenga, kwa sababu kuna watu mpaka hivi sasa wanaishi na wanajua kwamba wanaishi katika maisha ya ndoa na hali ya kuwa hawako katika ndoa. Watu hawajui mambo ya mirathi kwa sababu hawakujua mwanzo wa ndoa ilianzaje. Leo kunakuwa vurugu mbalimbali, watu wanaingia katika zina ni kwa sababu hawajafunzwa, pengine hawaelewi. Utakutana watu katika familia, matatizo ni chungu nzima. Alhamdulillah, kwa hii fikra iliyotoka hapa, Mwenyezi Mungu awapongeze watu walioandaa hichi kitu, kwa sababu kimaendeleo inaonyesha kwamba hii ni hatua sasa ya pili. Mwezi uliokwisha hapo, naamini kwamba kulikuwa ingine nadwa, kulikuwa ingine kongamano ilizungumzia kwa ajili ya majukumu ya walimu, na majukumu ya walimu ndani yake faida ilipatikana. Faida ni kwamba watu wanasema walimu hawana kazi, ile hali mtu kuwa mwalimu pia ni kazi. Isipokuwa watu tu ndio wamepuuza hili jambo, wakaona kwamba walimu hawafai, wamewapuuza, na umeona kwamba kazi ya walimu sio kazi. Mtu anashinda kazi, anaacha kazi zake, anakuja kila siku kusalisha. Mtu anatoka hapa anasomesha madrasa, mtu anajitolea kusomesha watoto wetu, lakini anakosa mtu wa kumsapoti, hakuna malipo. Sasa haya yote ni mafunzo kwamba tuliyapata, ilikuwa ni hatua ya kwanza. Na hatua ya pili, kwa kumalizia, ni kusema kwamba hivi sasa tunaingia katika maisha ya ndoa. Alhamdulillah, hii ni hatua ya pili, inaonyesha kwamba vijana ambao wanaotoka kwenda kusoma wakishirikiana na baraza za walimu, maana yake wanaonyesha kwamba maendeleo yatakuwa insha Allah kwa nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kitu tunachokiomba wenye kwenda kusoma, tunawaambia hivi, sisi tuko hapa alhamdulillah, Nafasi hizi tunaochungia, wajikute kwamba nafasi hizi tunaochungia wao wenye kwenda kusoma, lakini kusoma kwao isiwi ni sababu ya kuja kuvuruga umma. Tuna miaka mingi tuko sawa sawa, lakini sio kwa sababu wao wamekwenda kusoma iwe sababu ya kutugawanya makundi. Hilo jambo tunalipiga vita na tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge nalo. Kwa haya machache nasema aksanti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan.
Naam.
Naam, hivi sasa tunaingia kwenye mada hasa na tunamkaribisha mzungumzaji wa kwanza, mhadhiri wetu wa kwanza ambaye atazungumzia kuhusu uchumba. Uchumba ni nini, hukumu zake na sheria zake na masharti ya uchumba na kadhalika, ambayo atatuzungumzia huyu mhadhiri, naye ni Sheikh Mrisho Kasokota. Falyatafadhal mashkura, tunakupa nusu saa nzima inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kuzitaka rehma na amani zimwendee kipenzi chetu mbora wetu mtume wetu Muhammad, yeye na ali zake na masahaba zake, moja kwa moja tunaingia katika mada yetu ya leo ambayo ni mada inayohusika na ndoa, kwa sababu mada kwa ujumla ni ndoa na sheria zake, au ndoa na hukumu zake. Kwa hiyo kipengele cha kwanza huwa kinaanza kabla ya ndoa ni utangulizi wa ndoa. Utangulizi wa ndoa ni uchumba. Uchumba unaitwa katika lugha ya Kiarabu al-khitba. Al-khitba au al-khitbatu ndio maana ya uchumba. Maana yake nini? Uchumba unamaanisha nini? Wanasema khataba almar'ata yakhtubuha khitban wa khitbatan, ay talabaha lizawaj bilwasilati alma'rufa baina an-nas. Uchumba maana yake ni kumuomba mwanamke akukubali. Wewe kama mwanaume unamuomba mwanamke akubali uwe mume wake, ndio maana ya uchumba. Kumuomba mwanamke akukubali umuoe, huo ndo uchumba. Yaani unapokwenda kumchumbia mwanamke inamaanisha kwamba unamuomba akubali uwe mume wake, huo ndio uchumba. Sasa leo watu hawatofautishi kati ya uchumba na kuoa. Unakwenda kuona mwanamke, unaanza kumdadisi na kumjadili kwamba awe mpenzi wako, sio awe mume wako, awe mke wako, awe mpenzi. Akikubali unasema tunapendana. Ukimbebesha mimba unampeleka kwenu, eti ni mke wako. Yaani hapo hujaoa bado, upo tu katika uchumba.
Tena huo sasa ni uchumba usiokuwa wa kisheria. Kwa hiyo kumchumbia mwanamke ni kumuomba awe mke wako kwa njia zinazojulikana baina ya watu. Kwa hiyo kila watu wana ada zao na mazoea yao ya kuchumbiana, inategemea na hali yao na mazoea yao katika jamii zao. La muhimu ni kwamba uchumba ni kwenda kumwomba mwanamke awe mke wako. Sasa kipengele cha pili kinasema hivi: nani ambaye ni halali kumchumbia? Mwanamke si halali kumchumbia mpaka aeneze sharti mbili. Sharti ya kwanza ni kwamba huyo mwanamke awe hana viziwizi vya kisheria vinavyomzuia yeye kuchumbiwa. Katika vizuizi vya kisheria ni mwanamke awe mahrima au mahrama, yaani yule mwanamke ambaye ni wa karibu yako, ima mama yako mdogo au dada yako wa kuzaliwa tumbo moja na baba mmoja, huyo anakuwa ni mahrama, huyo hastahiki kuchumbiwa. Sharti ya pili, awe hajachumbiwa na mtu yoyote. Sharti ya kwanza, asiwi ni mahrama, yaani ni wale wanawake ambao ni haramu kuwaoa. Miongoni mwao ni dada yako wa tumbo moja, miongoni mwao ni mama yako, mama yako mdogo, shangazi yako, hao wote wanaitwa mahram. Sharti ya pili, awe hajachumbiwa na mtu yoyote. Kwa akiwa hana hizo masharti au akiwa hana hivyo viziwizi, basi huyo anastahiki kuchumbiwa. Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam alisema katika hadith, almu'minu akhul mu'mini, mwaminifu ni ndugu ya mwaminifu, au Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Fala yahillu lahu an yabtaa ala bai'i akhihi. Kwa hiyo Muislamu si halali kufanya biashara juu ya biashara ya mwenzake, au kuuza na kununua juu ya ununuzi wa mwenzake. Bimaana kwamba mwenzako kisha patanisha bei, kisha wewe unakuja juu yake unaongeza, ili mzigo ule asiupati ndugu yako upate wewe. Ile inakuwa ni haramu, kwa sababu Muislamu ni ndugu yako, usimfanyii unyama. Kisha Mtume akasema, wala yakhtubu ala khitbati akhihi hatta yadhara, na Muislamu asichumbii juu ya uchumba wa ndugu yake mpaka aache. Unaposikia kwamba ndugu yako anachumbia nyumba fulani, kuna binti fulani, subiri mpaka mchakato wake uishe. Kama atakubaliwa basi sio riziki yako, na kama akikataliwa nenda na wewe ukachumbie. Hapo utakuwa umefata sheria za uchumba. Kipengele cha tatu kinasema an-nadharu ila al-makhtuba, kumtazama mchumba. Kumtazama mchumba. Katika mambo ambayo yanarutubisha, yanaweka rutuba ndani ya maisha ya ndoa na yanaijalia ndoa kuwa ni kitu cha furaha na cha starehe, ni kumtazama mchumba wako. Mwanaume anatakiwa kumwangalia mchumba wake ili aweze kuvutiwa na mambo fulani ambayo kwamba yatamsababishia kukubali kumuoa. Mwanaume Anatakiwa kumtazama na kumwangalia mchumba wake ili uzuri wake umvutie, umpelekee yeye kuweza kukubali kumuoa. Katika hadithi imepokelewa na Jabir mtoto wa Abdullah, Mwenyezi Mungu amweradhi, anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, atapochumbia mmoja wenu, idha khataba ahadukum almar'a, atapochumbia mmoja wenu mwanamke, fa in istataa an yanzura minha ma yad'u ila nikahiha falyaf'al, ikiwa ataweza kumtazama na kumwangalia aone yale yatayomvutia kumuoa yule mwanamke, basi afanye hivyo. Afanye nini? Atazame. Jabir anasema fakhatabtu mra'atan min bani Salama fakuntu akhtabi'u laha hatta ra'aytu minha ba'd ma da'ani ilaiha. Jabir anasema nikafika namchumbia mwanamke fulani kupitia ukoo fulani wa Bani Salama, nikawa najificha ili nimwangalie yale ambayo atanivutia mimi kumuoa, mpaka nikaona yale ambayo yaliyonivutia mimi kumuoa. Kwa hiyo hapo, ndugu zangu Waislamu, kikawaida kumtazama mwanamke ambaye si haki yako ni haramu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema waqul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie wanaume wainike macho yao chini, sio wainike vichwa kama kondoo, wainike macho chini na wahifadhi tupu zao. Kwa hiyo ule mtindo wa kusema kwamba acha tuoshe macho katika Uislamu haupo, lakini sheria imekuruhusu sasa unapotaka kuoa usiowi mtu ambaye ni majhul, ambaye hajulikani ni nani. Unatakiwa umtazame kile ambacho kitakuvutia wewe kufanya nini? Kumuoa. Kipengele cha kufuata kinasema almawadhi'u allati yunzaru ilaiha, nafasi ambazo utamwangalia kwazo mwanamke. Ni sehemu gani utamwangalia katika maumbile yake? Jumhuri ya maulama wanasema kwamba anachokiangalia mwanamume kwa mwanamke ni kuangalia uso wake na viganja vyake, basi hauruhusiwi kumwangalia zaidi ya hapo. Huruhusiwi kumwangalia mwanamke zaidi ya hapo, kwa sababu ukivuka mipaka utaingia katika haramu. Karai yar'a haula alhima yushiku an yarta'a fi, ni kama mlinzi wa wanyama, mchunga mbuzi au ng'ombe au kondoo anachunga karibu na mpaka, akiwasahau wale wanyama wataingia mpaka kwenye shamba la watu, alafu itakuwa ni mgogoro. Na wewe ukizidisha kumwangalia mwanamke zaidi ya hapo utaumia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, masala ya uchumba ni marefu sana, tunakwenda haraka haraka, ambacho ndo kipengele changu kitakuwa cha mwisho kabisa katika mada yangu hii ni khatarul khalwa bil makhtuba, uhatari wa kujificha nafasi ya siri pamoja na mchumba, uhatari wa kukaa mahala pasiri na mchumba. Hili jambo ni jambo la hatari sana. Yuhramu lkhalwu bil makhtuba, ni haramu kujificha na mchumba wako. Kijana, naomba unisikilize vizuri. Ni haramu kukaa sehemu za siri pamoja na mchumba wako.
Kwa sababu huyo mwanamke ni haramu kwako, hajawa mke. Liannaha muharramatun ala alkhatibi hatta yaqida alaiha, huyo mwanamke uliyemchumbia ni haramu kwako mpaka umfungie ndoa, mpaka ufanye nini? Ufunge ndoa naye, ndo atakuwa halali kwako kukaa naye mahala pasiri. Walam yarid الشرع بغير النظر فبقيت على التحريم، ولأنه لا يؤمن مع الخلوة مواقعة ما نهى الله عنه. Sheria ya Uislamu zaidi ya kumwangalia mwanamke hakuna kingine kilicholeta hapo zaidi ya wewe kumtazama. Tena unamtazama kwa namna ambayo yeye hajitambui kama unamtazama. Kwa mfano, unajua bana anapitaka njia fulani, wewe unajifisha sehemu fulani, unakuwa unamwangalia, huenda ukavutiwa naye, lakini kukaa naye sehemu ukajificha eti kisa kwa sababu umemtolea mahari ni mchumba wako, sheria inakataa. Fa idha wujida mahramun jazat alkhalwa limtina'i wuqu'i alma'siyati ma'a huduri, ikiwa patakuwa mahramu wake, yani mtu ambaye ni mahram kwake, yani mtu ambaye hawezi akamuoa, ima baba yake au mjomba wake au kaka yake, akawa katika hali ya ulinzi. Kwa hiyo inajuzu kukaa naye mahala pasiri ambapo kwamba yule kaka yake anajua kwamba mko pale, au yule baba yake anajua kwamba nyinyi mko pale, kwa sababu hapo patakuwa kiziwizi cha kuweza kuwaziwieni nyinyi kufanya ufidhuli. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alisema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yakhluwanna bimra'atin laysa ma'aha dhu mahramin minha fa inna thalithahuma ash-shaytan. Yule mtu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi asijifiche na mwanamke isipokuwa pawe mtu ambaye ni mahramu wake. Kwa hiyo atakapojificha nini itatokea? Wakiwa wawili chumbani, watatu wao watakuwa ni nani? Shaitani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, swala hilo ni swala la muhimu sana. Kujificha na mwanamke ambaye si mke wako chumbani, hamna watatu wenu zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapo hamtamkumbuka Mwenyezi Mungu, badala ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu mtamkumbuka shaitani. Hautamkumbuka eti bana shaitani hapa anatushawishi, wewe utanani tu, utavuka mipaka na mambo yanaishia hapo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, huo ndio uchumba. Sasa twende katika kipengele kinachosema kwamba khataru tahawuni fil khalwa wa dararu, uhatari wa kupuuzia kujificha mtu na mchumba wake na madhara yake. Familia nyingi zimepuuzia suala hili la kijana na mchumba wake kujificha chumbani. Familia zimepuuzia, zimeregeza jambo hili. Unasikia baba na mama anasema, bwana si mchumba wake, waacheni bwana. Kwa hiyo unakuta mzazi anamwacha binti yake anajificha na kijana bila ulinzi.
Alafu istoshi, huyo kijana sasa anamkamata binti wa watu ambaye ni mchumba wake, sio mke, anamsafirisha masafa marefu, kisa tu kwa sababu mama alipewa siper, baba alipewa koti la uchumba. Ndoa bado ni uchumba huo, lakini kijana anasafiri na binti masafa marefu. Wanatoka Mlongwe wanaenda Kavimvira, ni masafa marefu Sheikh, ni masafa marefu. Mlongwe Kavimvira, kijana mwanamke na kijana mwanaume hawajaoana, eti wanaenda, eti wanatoka, wanafanya nini? Wanatoka out, wanatoka out. Out maana yake nini? Nje. Yaani wanatoka nje ya nyumba wanaenda pasipoeleweka. Huo ni uhatari mkubwa, ni hatari ambayo inazisibu familia za Kiislamu au twende familia za kibinadamu kwa ujumla, kwa sababu kuchumbia sio kuoa. Kwa hiyo kwa kuwa familia zimeregeza suala zima la kujificha mchumba na mchumba wake, matukio yanayotokea sasa, kinachotokea sasa, resulta inayokuja ni uharibifu. Mtoto mwanamke alikuwa ni bikra, bikra yake inaondolewa liatfahil asbabi, kwa sababu zisizokuwa za msingi. Kwa hiyo heshima ya mwanamke inapotea. Kijana amekwisha mjaribu mtoto wa watu, kambikiri, kamtoa ubikra wake, lengo lake limetimia. Mwisho wa siku na mahari na vyote, anahema, anakimbia, anahama mji. Mgogoro unaingia katika familia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, uchumba ni utangulizi wa kuoa, lakini sio kuoa. Vijana, acheni zile akili za kusema kwamba tunapendana. Huna kitanda, huna shuka, huna godoro, lakini unasemaje? Tunapendana. Kama hujakuwa tayari kuoa, tafuta uwezo wa kuoa, ndio sasa uanze kufanya nini? Kuchumbia, sio kupendana. Katika Uislamu hakuna kitu kinaitwa kupendana. Katika Uislamu ni uchumba. Hakuna kitu kinaitwa girlfriend na boyfriend katika Uislamu, au hakuna kitu kinaitwa copain na copine katika Uislamu. Hayo mambo hakuna. Uislamu unasema mchumba na mchumba, al-khatibu wal-makhtuba, al-khatibu wal-makhtuba, mchumba mwanaume na mchumba mwanamke. Na ukishachumbia hauruhusiwi kukaa sehemu za siri mpaka uoe. Kwa ndugu zangu Waislamu, alafu kuna kingine sasa, kuna zingine familia ngumu nzito kabisa, yaani zinaziwia binti yao asionwi na mchumba mpaka siku ataoa. Yaani unaoa mtu ambaye yuko enkoni, eti utamuonaga siku utamuoa. Hayo mambo katika Uislamu hamna. Umeruhusiwa kumuona, lakini hujaruhusiwa kukaa naye mahala pasiri, kwa sababu utapomuona kuna mambo yatakuvutia ili umuoe. Na ikiwa utamuona mwanamke halafu ukakosa kuvutiwa na mambo ambayo yatakusababishia umuoe, usimtangaze kwamba labda ulimuona na kilema fulani au ana namna fulani. Usimtangaze, kwa sababu kile ambacho wewe hakikuvutia kinaweza kikamvutia mwingine. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, na kuna kitu kinaitwa almuwasafati, sifa za mwanaume au mwanamke kuoa au kuolewa.
Ili kujua sifa zake za kitabia na mwenendo, huwezi kuzijua mpaka uulize wale wanaokuwa karibu naye, wanaoishi naye, ili umtambue kwamba huyu mwanamke ana tabia nzuri, ana sifa nzuri. Baadaye uweze kumchumbia mpaka mwisho uweze kumuoa. Wa khairul umuri huwa ma jaa bihi alislam, na mambo mazuri ni yale ambayo yamekuja na Uislamu. Tuache zile tabia za takalid, tuache zile makutime zetu za ajabu ajabu, makutime za ajabu ajabu. Yaani makutime anatufanya sisi tuweze kwenda kinyume na dini. Mtu umeshachumbia, lakini unapewa uhuru kama vile mume. Pia vile vile mtoto mwanamke anapewa uhuru kama vile mke wakati yeye ni mchumba. Haya mambo katika Uislamu hakuna. Tufate misingi ya Uislamu ili tuweze kutengeneza familia zenye kuwa njema. Fa inna fihi ri'ayatu lhaqi kila zawjaini fi ru'yati kulli minhuma al-akhar ma'a tajannubi al-khalwa himayatan lisharaf wa siyanatan lil-ard. Uislamu unatupa haki ya kuchumbia kisheria na kumwangalia mwanamke na kutojificha naye, bali ni kufata taratibu za kisheria ili tuweze kutengeneza familia zenye utukufu, familia zenye heshima, familia zenye uweledi, familia zenye kuwa na mwenendo ambao ni mzuri utaokuja kuwa ni mfano katika jamii ambazo tunazoishi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, napenda kuishia hapo katika mada yangu hii ya uchumba, ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie, atupe elimu yenye manufaa na tuweke katika kundi la watu wema, kundi la mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullah khairan Sheikh. Tunashukuru kwa kutufikishia mambo muhimu sana katika masuala haya ya uchumba wa Kiislamu.
Na muda huu tumeambiwa tusimuone mwanamke, kila kiungo ni kiungo maalum, ni sehemu maalum ya mwili wetu, tulioambiwa. Sio useme kwamba uvue nguo zote muone maumbile yote, tumekatazwa kisheria.
Jazakumullahu khairan.
Tunakaribisha masuala muda wa dakika 10 tu inshallah.
Oh.
Naombeni ruhusa kidogo, naona ito kule ofisini.
Naam. Jazakumullahu khairan, barakallahu.
Inshallah kijaliwa nitakuja tena.
Hata masala mwisho, sababu si ni kitu kingine, mwisho ni bora zaidi.
Kutokana na muda jinsi ulivyo, tunaona kwamba masuala mtauliza baada ya muhadhara wote kuisha.
Unajua anaweza kaianza saa hii Sheikh.
Hapa tutatayarisheni masuala yenu kuhusu uchumba, mwe mmeandika, alafu tunataka kupandisha mhadhiri wa pili ambaye atazungumza kuhusu maisha ya wanandoa katika Uislamu. Waislamu watakapokuwa wameoana, wanaishi pamoja tayari, uchumba umekwisha, ndoa imefanyika, taratibu zile za ndoa na maisha yao katika Uislamu namna gani. Na tunamkaribisha shekhe anaitwa Abdul Jabbar kutoka Bukavu, falyatafadhal mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma anta ahaqqu man dhukir wa ahaqqu man ubid wa ar'afu man malak wa ajwadu man a'ta. Alqulubu laka mufdiya wa sirru 'indaka alaniya. Alhalalu ma ahlalta wal haramu ma harramta wad dinu ma shara'ta wal khalqu khalquk wal amru amruk wa anta Allahu ar-raufur rahim. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam karimu ash-shajaya latif al-khitab. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, tunaanza kumsifu na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uwezo, na kuzitaka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote watakaofuata mwenendo wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu Waislamu, maudhui yetu yanazungumzia kutokana na maisha ya ndoa ala wajhi al-umum, kwa upana, lakini kutokana na wakati insha Allah tutazungumzia baadhi ya nukta muhimu, kwa sababu wakati tayari umekuwa ni mfinyo, na ili nimpatie fursa muhadhira atakayekuja baada yangu insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, inna shari'ata al-islamiyati, hakika ya sheria yetu ya Uislamu imekataza jambo ambalo linaitwa al-khasa, ambalo ni mtu kuishi pasina ya kuoa bila ya sababu yoyote. Mtu kuishi pasina ya kuoa bila ya sababu yoyote. Sharia ya Uislamu umekataza jambo hilo, na Uislamu umetuunga na kutuumiza kutokana na jambo la kuoa. Katika aya nyingi ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni wale ambao mtakaowapenda katika wanawake. Walyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli. Hizo aya zote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha fadhila na ubora wa ndoa katika Uislamu, na hadithi nyingi sana za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam akituelezea sisi vijana, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsana alfaraj. Enyi kundi la vijana, man istata'a minkum alba'ata, yule ambaye atakayekuwa na uwezo miongoni mwenu vijana, fa in man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, basi moja kwa moja aoe atakayekuwa na uwezo. Kutuonesha umuhimu wa jambo hili la ndoa. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapana sababu ya vijana kupia kheri na baraka na ibada kama na hii, akasema kwa sababu ni miongoni mwa sababu zitakaowapelekea kuzihifadhi tupu zao wasiingie katika zina, na ni sababu ambayo itakayowafanya hao vijana waweze kuhifadhi macho yao chini. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuwa na yule ambaye hatakuwa na uwezo, maisha yake yakawa ni magumu kiasi fulani, basi ajitahidi katika ibada ya kufunga, ajitahidi kufunga, fa inna lahu wija, hakika kufunga kwake huko itakuwa ni ngao ambayo itakayomziwia kuingia katika uchafu wa zina. Kwa hiyo Uislamu ukatuhimiza katika jambo kubwa la kuoa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya katika Suratul Hadid, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim illa ibtigha'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha fa'atayna alladhina amanu minhum ajrahum wa kathirun minhum fasiqun. Na utawa, yani hao mapadiri ambao waliojiletea ibada ya kutokuoa, wakasema kuwa sisi hatutooa, ma katabnaha alaihim, hakuna sheria yoyote iliyoteremka katika Zaburi wala Injili wala Taurati ambayo imesema ama kukataza watu kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuoa, illa bitighaa ridwanillah, hawakufanya hiyo isipokuwa kwa sababu wale mapadiri hiyo utawa waliojiwekea, illa bitighaa ridwanillah, kwa nia yao nzuri waliokuwa nao ya kumtafuta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fama ra'awha haqqa ri'ayatiha, lakini tatizo ni kuwa hawakuchunga hiyo sheria waliojitilia ambao Mwenyezi Mungu ma lam yunazilullahu biha min sultan, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaituma. Fama ra'awha haqqa ri'ayatiha, hawakuichunga ukweli wa kuichunga. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hawakuichunga ukweli wa kuichunga kwa sababu Uislamu na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sheria ambazo zinaendana na maumbile ya mwanadamu, na maumbile ya mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandikia mwanadamu kuoa kama vile ilivyokuwa mbele huko kwa Nabii Adam alayhi salam, ambaye baada ya kuwa peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuumbia mwanamke litaskunu ilaiha, ili aweze kutulia na kupata utulivu kwa huyo mwanamke.
Bimaana sheria yetu ya Uislamu ukatukataza kitendo cha mtu kujikataza na kujiharamishia kuoa pasina ya sababu yoyote ile ya kimsingi. Ndugu zangu watukufu waheshimiwa Waislamu, makubaliano ya ndoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an amezungumza uqud, yani makubaliano ama kontra nyingi ndani ya Qur'an. Walaqad akhadna mithaqa bani Israila wa ba'athna minhum 12 naqiba. Hizi ni makubaliano ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya na Bani Israili. Allah amezungumza makubaliano mengi sana ndani ya Qur'an, lakini katika makubaliano ya ndoa Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema akhadna minkum mithaqan ghalidha. Makubaliano ya ndoa ni makubaliano yaliyokuwa mazito zaidi, makubaliano ya ndoa. Ikaja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tazama haya makubaliano, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ukiifanya kwa mzaa, haya makubaliano yanakubalika kama vile makubaliano, na ukifanya kwa moyo uliokuwa msafi yanakubaliwa kama vile makubaliano. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema miongoni mwayo ni annikahu, kuoa. Makubaliano kusema kuwa mimi nakuozesha mtoto wangu naye akakubali, hata kama itakuwa kwa mzaa, uko unafanya mzaa, sheria inasema kuwa hiyo ni makubaliano na ambayo ni lazima uifate. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika ndoa kuna jambo ambalo linaitwa arkanu aqdu annikahu, nguzo za makubaliano ya ndoa. Nguzo za makubaliano ya ndoa. Ndugu zangu Waislamu, tunajaribu kukatakata mada kwa ufupi, Mwenyezi Mungu atujalie iweze kufika kwa umakini, kwa sababu ya wakati unatuacha kabisa. Ndugu zangu Waislamu, nini maana ya nguzo? Nguzo, waja wa Allah, wana wa ilmu wanatuambia kuwa ma la yatimu tarkibu lmahiyati illa bihi. Ukisikia jambo linaitwa nguzo ni kuwa ma la yatimu tarkibu lmahiya illa bihi, ni jambo ambalo haiwezi ikajengeka nafsi ya hicho kitu isipokuwa kwa hiyo jambo, ndio inaitwa nguzo. Mfano msikiti, ili tujue nguzo za msikiti ni kuwa hakuna jambo ambalo laweza kuwepo kwa kuwepo kwa hiyo msikiti isipokuwa hiyo. Mfano tukisema madirisha, tutasema dirisha sio nguzo za msikiti, kwa sababu msikiti inaweza ikawa bila dirisha na watu wakasali, lakini msikiti hauwezi ukawa pasina hizi nguzo ambazo mnazoziona isipokuwa itaanguka. Kumbe hizi nguzo tunazoziona katikati zinaitwa ruknu au arkan, ambazo ni nguzo za msikiti. Haiwezi ikawa msikiti isipokuwa kwa hizi nguzo. Kwa hiyo hizo dirisha tutaziita kuwa ni nguzo, lakini tutaziita ni wajib ama wajibati za msikiti, kwa sababu pasina ya kuwa hizo dirisha baridi itaingilia Waislamu na wataumwa. Hizo inaingia katika wajibati. Sasa kuna nguzo ambazo kama hizi vitu haviko, ndoa inakuwa ni batil wala haijuzu, ikiwa haya mambo.